Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa television The JoFa Media ambayo inapatikana Tennessee, Nashville, Marekani. Na hapa tumekusanyika, kuna jambo la kuoa na kuna wageni ambao tunao hapa kutoka sehemu tofauti tofauti. Nafikiri kana kwamba ingelikuwa heri tuweze kuongea nao mawili matatu kuhusu jambo hili la kukusanyika hapa. Sijui tuanze na mzee hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Wilonja Isaac.
Kutoka sehemu gani?
Natokea New Mexico.
Na kwa nini unapatikana hapa leo Tennessee, Nashville?
Cha kwanza naweza kusema kuwa napatikana hapa kwa ajili ya sherehe yetu ambayo tunakuja kuoa. Kuna jamaa na marafiki kwa kuja kumalizia malizia hatua za mke wetu ambaye tunakuja kumuoa.
Kwa hatua za mwanzoni mwanzoni, sijui mapokezi unaona yana picha gani, yana sura gani?
Hayo nadhani ni furaha tu. Mimi nimefurahi sana sababu tulianza kupokelewa tangu hatujafika hapa kwa maneno tu. Maneno ilionyesha furaha. Tulipofika hapa tukaanza kuchukuliwa kwenye airport. Airport tukapewa malazi. Baada ya malazi au niseme chakula, chakula, malazi, na mpaka leo, mpaka sasa hivi tungana furaha tu. Ni furaha kubwa sana.
Watu wanasema kana kwamba Tennessee sasa hivi imeongoza. Wiki nne ambazo zimepita nyuma pa kidogo, kulikuwa wageni wengine wamekuja na nia hiyo ya kuja kuoa. Sasa wanajiuliza kwa nini wachumba wavulana wanachachagua Tennessee tu Tennessee. Rekodi gani ambao umeona Tennessee mpaka ipate soko kiasi hiki?
Basi unajua mtangazaji, kuna warembo. Swali hapo jibu ni moja tu, kuna warembo, tena si urembo tu, kuna wa binti wetu wana tabia nzuri, wanashikilia asili yetu, na ndio sababu wakati kuna asili ni wale watu ambao wanakimbilia, watu wanakimbilia mahali panapatikana asili. Asili ndio utu, asili ndio inajenga. Urembo ndio upo, tunafuata warembo, lakini zaidi sana asili ndio.
Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mkereketwa zaidi wa vipindi tofauti tofauti kupitia runinga ya The JoFa Media, unasikia namna gani mzee wetu anavyojitetea na kwamba kama leo Tennessee kuna kasoko kadogo hivyo ni kwa sababu bado wanalinda mila asili. Si kwamba ni warembo sana kuliko sehemu zingine, lakini wanaangalao asili, wanaheshimu asili watoto wa Tennessee. Ni jambo la kupendeza kabisa. Sawa, sijui kama una ujumbe gani wa mwisho kwa wale watu ambao wanakutazama sasa hivi, na tunaweza kupatia fursa hata ya kusalimia watu watatu ambao umeacha huko New Mexico.
Asante sana. Cha kwanza ninaweza kusema kuwa napeleka ujumbe katika state zingine kuendelea kulinda asili na desturi zetu. Hiyo itatupatia fursa, kupatia wengine fursa ya kuendelea kufika hata katika state zingine. Sijasema state zingine hazina asili, lakini wazizidishe, waendelee kufundisha, kuwaonesha watoto wetu wanawake kama vile wanaume, sio wanawake tu, wote pamoja. Na hilo litatupa fursa sana na kuonekana kuwa hatukupoteza asili. Tuna asili ya kunyumba na watu wataendelea hadi siku ya mwisho. Asili huwe inaendelea tu inaonekana. Sababu wengi wanafika mahali na wanapoteza. Wanaanza wasijue kuvaa nguo ambazo hazionekani. Wanaanza kuzungumza vitu hadi kusukwa inakuwa sio ya asili tena. Mazungumzo sio ya asili tena. Ukiwaeleza nasikia ni vya kwenu vya huko, lakini naona hiyo ni vizuri sana watu kuendelea kutunza asili na desturi, ina maana sana. Na watu niliowaacha nyumbani, kwanza nina rafiki yangu sana ambaye ninampenda sana, ni mke wangu Adolfina. Ninamsalimu mahali alipo. Huyu ni rafiki yangu wa kwanza kabisa, siwezi kumsahau. Na kusalimu sana Adolfina mahali ulipo. Vile vile ninaweza kusalimu wakina mama, sitataja jina, lakini wa kanisa wote letu la Revival and Compassion Ministry Nazarene Church, na wasalimu wote pamoja na wakina baba na wa vijana wote. Vile vile siwezi kusahau marafiki ambao wengine ambao wanatuunga mkono ambao hawakufika hapa, ambao wamechelewa. Vile vile siwezi kuwataja majina, lakini wengi tu. Mungu awabariki na tuko pamoja Kwa hili ambalo linapitika hapa. Asante sana.
Kabla sija kuacha huru, kuna swali moja la kuzusha kidogo. Kabila zingine zinasema kana kwamba nyinyi wa kutoka Ubembe, watu wa tarafa la Fizi huku Marekani au tuseme Ulaya, nyinyi amuoweshe watoto lakini mnauza watoto, mnawauza yani kwa bei kali sana, tofauti na kabila zingine. Je, hilo jambo unaweza kusema nini?
Hapana, watu inabidi waelewe hiyo ni asili, haijauzwa, sio kuuza watoto, ni asili. Hatutatupa asili sababu kwanza pesa zenyewe 16,000 mfano hizi za leo ni asili tu, haijamaanisha kuwa tu wameuzisha mtoto, hapana. Sababu tukichukua hizi pesa kuitia kuziweka kwenye hesabu ya hapa Marekani ni kawaida tu, ni kawaida tu. Tukichu sasa watu wengi kuchukua ile tunasema exchange ya pesa za hapa wanazilinganisha na Tanzania, Mozambiki, Burundi, Kongo, ndio imewatia sasa yeah, ndio shida. Ndio shida, lakini usifanye change, uangalie tu uzito wa zile pesa mahali pale ulipo. Hawajauzwa wala hawajanunuliwa mtoto, hapana. Lakini tunalolifanya ni asili tu. Hapo zamani walikuwa wakioa singa ya kutega nyama, ilikuwa na bei, ilikuwa inaonekana kwa urahisi. Sasa utasema nini? Watasema nini kwa hilo? No, na ilikuwa na bei tu. Baadaye ikaja ikaanza kugeuka pesa vingine sijue nini, mpaka leo ni ile ile asili haijageuka. Haijageuka. Yeah, ni hilo.
Asante mzee, nashukuru kwa muda wako.
Asante sana mtangazaji, na mimi nashukuru.
Waambie watu tena jina lako.
Mimi naitwa Wilonja Isaac.
Asante mpendwa mtazamaji wa The JoFa Media, tulikuwa naye mzee Isaac kutoka Wisconsin, New Mexico.
New Mexico.
Haya, tunashukuru sana.
Asante.
Mungu akubariki.
Asante.
Ndio.